Wewe, huyu bibie na mimi hapa.
Ugali wangu unaokutapa ndo nautaka.
Kwa kikao ambacho nacho na wewe, hebu choma ukutani kwanza.
Yule mimi ni mke wangu wa ndoa kabisa.
Mimi kusema ukweli sitaki tena kutoka nje ya ndoa yangu.
Na mimi nisipopata 2000 usiku wa leo mimi silambi ndugu yangu.
Ulambi sasa hivi wala usiku, nilikuwa nakufikiria leo lakini ndo ushaharibu.
Yaani kwa kifupi umeniconfuse katika akili yangu.
Alafu pesa yenyewe pia nayo ilibidi nipokee 200,000. Lakini mpaka sasa hivi unakuja kunipa 100,000. Ndio nini sasa?
Koko mwanaume toka ndani leo umenitafuta umenipata.
Unapopiga kelele hapo unapa kalama jirani hapo.
Kuba basenke.
Kuna tofauti ya mke na mwanamke. Yule mke wangu.
Huyu mzee anakuzagamua kwa 2000.
Bila kusahau nilikuwa namuelekeza jinsi ya kujikinga na mtihani.
Sisi tuna vitu vyetu, tunalambazia kenge maji wewe.
Nakwambia sikutaki, kwani mbona unielewi?
Vipi wewe utanimata wewe?
Alafu yule mwana wa kienyeji.
Baba tunaomba simu yangu, usinitanie. Naomba simu yangu. Ugali wangu. Ugali wangu.
Ugali jamani.
Yaani mtu nimekuchapia alafu unanikolomea katika mitaa.
Hivi unafikiri mimi kuna mtu namwogopa? Simwogopi yote. Tena hata wewe sikuogopi.
Ikivuja hii siri, hapo ndipo utakapofahamu rangi yangu ya pili ni rangi gani.
Ulitangaza unanipenda sana na ukaidi mimi na wewe katutotengana. Kwa nini unanikana?
Sia. Sia mpenzi wangu, fungua basi mlango sia.
Mzee baba, mke wangu kasahau chupi yake.